Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Salimie jirani yako aliye kushoto na aliye kulia kwako. Msalimie tena vizuri, uwe makini unapomsalimia. Msalimie kwa ustaarabu vizuri na kwa kumpenda katika Bwana. Msalimie tena, msalimie tena, msalimie tena. Uniambia na twende nyumbani mwa Bwana, twende, twende, twende. Alifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Alamse Jesus coming. Jesus, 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 Jesus.
Na mwenyekiti wa praise team na kiongozi mkuu wa praise team anapoendelea kuratibu masuala yake niliyomkabidhi. Mazoezi ni siku zile zile, mwenyekiti ambaye ameniona kuwa mwaminifu mpaka amenisimamisha mbele yako tena. Namshukuru Mungu ambaye amemlinda mke wangu. Namshukuru Mungu ambaye anaendelea kulinda watoto wangu pia. Namshukuru Mungu ambaye anaendelea kulinda kanisa. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Niwape pole.
Kinasema kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kubadilika. Isaya sura ya 56. Taanzia hapo mstari ule wa 7. 56 kuanzia mstari ule 7. Maandiko matakatifu yanasema hivi: nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafundisha, kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Nitawaleta hao nao hata mlima wangu mtakatifu na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu, kwa maana nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Mathayo ile ya 21 mstari wa 12 mpaka wa 17.
Mstari wa 12 mpaka wa 17. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakinunua, wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na vitu vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeiweka kuwa pango la wanyang'anyi. Vipofu na viwete wakamwendea mule hekaluni, akawaponya. Lakini wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto waliopaza sauti hekaluni wakisema, Hosana mwana wa Daudi, walikasirika, wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akamwambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Kawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko. Marko sura ya 11 mstari wa 11 mpaka wa 24. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka kaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mti wenye majani, kaenda ili aone kitu juu yake. Na alipofika Bethania hakuona kitu ila majani, maana ni wakati wa chini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, kaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza na wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa, wala hakuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu mkutano wote walishangaa kwa mafundisho, maana walimwogopa. Nanyi umenyooka. Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Mimi nawaambia, yote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake, kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Yohana sura ya 2. Naomba tupite kwenye Biblia kisha utanipata nitakapoendelea. Yohana Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 17. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto. Yohana anaeleza kitu kingine. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu, na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao. Akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya Baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba yako utalia. Yeremia sura ya 7 mstari wa 8 mpaka wa 15. Yeremia sura ile ya 7 mstari ule wa 8 mpaka wa 15.
Angalieni, mnatumainia maneno ya uongo yasiyoweza kufaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kumfukizia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambaye hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii itwayo kwa jina langu na kusema, tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote? Je, nyumba hii itwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Isaya sura ya 56 mstari wa 10 na wa 12. Mstari wa 10 mpaka wa 12, 56. Walinzi wake ni vipofu, wote pia hawana maarifa, wote ni mbwa walia, waliobubu, hawezi kulia, huota ndoto hulala, hupenda usingizi. Na mbwa hao wanachoyo sana, hawashibi kamwe, na hao ni wachungaji wasioweza kufahamu neno. Wote pia wamegeuka upande wa kuzifuata njia zao wenyewe, kila mmoja kwa faida yake toka pande zote, husema, njoni tutaleta divai na tunywe sana kileo, na kesho itakuwa kama leo, sikukuu kupita kiasi. Na sura ya 6 mstari wa 16. Bwana anasema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema? Kaende katika njia hiyo, ninyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini wakasema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Na naliweka walinzi juu yenu, wakisema, sikilizeni sauti ya tarumbeta. Lakini walisema, hatutaki kusikia. Kwa sababu hiyo, sikilizeni enyi mataifa, mkajue enyi kusanyiko, ni jambo gani litatokea kati yao. Sikia e nchi, tazama nitaleta mabaya juu ya watu hawa na matunda ya mazao yao, kwa sababu hawakuyasikiliza maneno yangu, tena habari ya sheria yangu wamekataa. Yafaa nini niletewe ubani kutoka Sheba na udi kutoka nchi ya mbali? Ghafla wala hapati dawa. Mstari wa 25, Waebrania 10 mstari wa 25. Wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Ambayo imenipa katikati ya kusanyiko hili, naomba kama ulivyonipaka mafuta, lithibitishe neno lako linalookoa na kuponya roho ya mwanadamu.
Onekana Shilo tena ambapo watu walikuwa wanapokea mahitaji yao. Hakuonekana Shilo tena ambayo watu walikuwa wanapokea maombi yao, walikuwa wanajibiwa haja za mioyo yao, walikuwa wanaponywa magonjwa yao, walikuwa wanakutana na Mungu live. Shilo ikawa imepotezwa.
Mungu si mtu atakasema uongo. Kasome Hesabu sura 23 mstari wa 23. Mungu hadhihakiwi. Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu. Na mahali ambapo amepachagua alikalishe jina lake, anawahitaji watu walio wanyenyekevu, watu watakaoshuka, watu watakaojidhiri, watu watakaosema Bwana niko hapa, watu ambao wameziacha njia zao mbaya, watu ambao wanaelewa maana ya kuokoka kwao ni nini, watu ambao
Sikiliza. Mungu ni mtakatifu. Sikiliza. Mungu ni mtakatifu. Noma sana neno hili. Mungu anawaambia kama unadhani nafanya mzaha, waulize Shilo, wafuatilie Shilo, waziangalie Shilo, sifa za Shilo za awamu ya kwanza zilikuweje? Maisha ya pale Shilo yalikuweje? Shilo palikuwa ni watu wakiingia na mahitaji yao, wanasema hapa sasa tumefika. Shilo palikuwa ni mahali ambapo watu wakiingia na shida zao, wanajua wanakwenda kukutana na Mungu live, na Mungu anakwenda kuwahudumia na kuwasaidia. Lakini watu walipoifanya nyumba ya Mungu kuwa nyumba ya biashara, kuwa pango la wanyang'anyi, Mungu akafutilia mbali Shilo. Mungu hakuangalia historia ya Shilo. Mungu hakuangalia historia ya Shilo. Mungu hakuangalia mazingira ya Shilo. Mungu hakuangalia watu wa Shilo. Mungu hakuangalia chochote. Anachokiangalia yeye ni neno lake. Mungu anachokiangalia ni neno lake. Na ndio maana anasema ukiniheshimu nitakuheshimu, na ukinidharau utaonekana sio kitu. Bwana atakutupa na kumbukumbu lako litasahaulika duniani. Kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kutembea kwenye maadili mema ya kimungu. Kuokoka ni kumfuata Yesu vilivyo. Kuokoka si maigizo. Kuokoka sio show. Kuokoka sio usanii. Kuokoka ni kubadilika. Kuokoka ni kumaanisha, ni kugeuka. Ni kugeuka. Ni kugeuka na kumfuata Yesu Kristo Mnazareti, yeye aliyemwaga damu yake pale Kalvari na kisha akasema imekwisha. Kuokoka ni maisha unayoishia. Wokovu ni maisha. Hebu mtazame jirani yako, mshike mkono, mwambie mpendwa, wokovu ni maisha, sio maneno. Wokovu ni maisha, sio maneno. Wakristo tuachane na maneno, tutengeneze maisha yetu. Biblia inasema yako wapi yale mapito ya zamani? Hebu mkasimame kwenye njia panda, mkasimame kwenye njia kuu, mkaulize yako wapi yale mapito ya zamani? Iko wapi viroho vya zamani? Yako wapi yale maombi uliyokuwa unaomba zamani? Yako wapi yale matoleo uliyokuwa unatoa zamani? Iko wapi hofu ya Mungu ndani yako, ile ambayo ulikuwa unatembea nayo zamani? Iko wapi hofu ya Mungu kwenye maisha yako ile ambayo ulikuwa unakaa nayo zamani? Ukienda kazini, hofu ya Mungu imejaa. Ukienda safari, hofu ya Mungu imekukaa. Ukienda nyumbani kwako, hofu ya Mungu. Ukienda kwenye shughuli zozote, umemvaa Yesu. Sasa Yesu kamvulia wapi mwanangu? Yesu sio koti la mchungaji. Unaweza ukalivua ukalitupika pale, na kisha kesho ukaenda ukalichukua. Never. Never. Yesu haiko hivyo. Yesu ni Mungu, ndiye ambaye anashika uhai wa maisha yako. Ondoka kwenye kivuli cha uzima, mche Mungu, kaulizia ile njia kuu, urudi kwenye njia ile, ukatengeneze mambo yako, ili Mungu awe yote katika yote kwenye maisha yako. Wakati ameenda hekaluni, kakuta hekalu limebadilishwa, nyumba ya Mungu imebadilishwa, imekuwa ni maeneo ya biashara. Watu hofu ya Mungu nayo imetoweka, kama wale watu wa Shilo, kama Ndani ya hekalu wameanza kufanya biashara. Hofu ya Mungu haipo, hofu ya Mungu imetoweka. Wanaona lile ni kama pango la wanyang'anyi. Yesu alipoingia, wivu wa nyumba ya Mungu kamla, wivu wa nyumba ya Mungu kamkamata. Wazee na waombeni, kamateni na wivu wa nyumba hii ya Mungu, na wasihini kamata mioyo yenu na wivu mkuu wa nyumba ya Mungu na kanisa la Mungu. Kuona kanisa linalosimama ni kanisa linalomcha Mungu, ni kanisa lililotengwa kwa ajili ya Mungu. Hey, ni kanisa ambalo linaishi maisha ambayo yanamfanania Kristo, si vinginevyo. Hayo ndio majukumu tuliyopewa, kuhakikisha kwamba mbwa mwitu wakali hawaliingilii kundi. Ile chatu kidogo hailitatui kundi na kuharibu kundi la Bwana wa majeshi. Biblia inasema Yesu akaingia, mwanaume akaingia. Mathayo hajaeleza aliingia na mfumo upi, akasema tu akazipindua meza zao na wabadili fedha akawafukuza. Anaeleza uwazi na uhalisia, anasema akachukua kikoto cha kamba, ile ni fimbo ya kamba. Alipochukua ile fimbo akawatandika waliokuwa wanauza na kununua ndani ya hekalu kinyume na maneno ya Mungu. Piga wote, akawachambaza wote, akapiga meza zao na kuwapa mikongoto. Hakuna aliyeruhusiwa kuondoka na kuchukua kitu, wote walikimbia. Sema akawafukuza. Wafanye mzamzam kwenye kazi ya Mungu, nafikiri yaani Allah. Na mimi namshukuru Mungu kwamba hajanifanya kuwa miongoni mwa wachungaji vipofu. Mungu ameniepusha kuwa mchungaji aliye kipofu. Namshukuru Mungu katika hilo. Mimi si kama wachungaji walio vipofu. Mimi sio mchungaji ambaye yuko kama mbwa ambaye habweki. Mbwa ambaye habweki ana faida gani? Unamfugeje mbwa ambaye habweki? Akiona maadui wote marafiki zake, akiona wahalifu wote marafiki zake, anawapigia na mkia, anawakaribisha na kuwakaribisha, alafu yuko kimya. Mbwa huyo anastahili apewe kikong'oto. Kipofu. Mungu amenionya mimi kutokukaa kama mbwa asiyebweka kwenye kazi yake. Mimi nasema kwenye kazi ya Mungu, mpendwa, tusifanyane masiara. Fanya masiara kwenye maeneo mengine yoyote, lakini ukifika kwenye madhabahu ya Mungu, ukifika kwenye area ya Mungu, naomba tusifanyiane masiara. Ishi kama mtu aliyeokoka kweli kweli. Tembea kama mtu aliyeokoka kweli kweli. Kaa kama mtu aliyeokoka kweli kweli. Kinywa chako kiseme mambo kama mtu aliyeokoka kweli kweli. Kwenye eneo la kazi ya Mungu, mfano bora ni Yesu mwenyewe, na ndiye kielelezo. Biblia inasema akachukua kikoto cha kamba akawatandika wote, alafu akawarudisha kwenye maandiko, akasema hamkusoma, hamkusoma. Wakristo wa leo wavivu hata kusoma Biblia, wanaona Biblia ni kama kitu kwao kisichofaa, na ndio maana umeridhika miaka nenda rudi, huna Biblia, hujanunua Biblia. Na niwatie moyo, mliokoka hivi karibuni, simameni na Yesu, songeni mbele, msirudi nyuma. Yesu amewaokoa kwa mpango mzuri. Yesu ameweka kwa mpango mzuri. Msimwangalie mtu, mwangalie Yesu aliyekuokoa. Usimtazame mtu, mwangalie Yesu aliyekuita. Na baraka za Mungu zitakuwa pamoja na wewe, ulinzi wa Mungu utakuwa pamoja na wewe, nguvu za Mungu zitakuwa pamoja na wewe. Imeandikwa, wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Unataka uwe wa mwisho katika kila jambo, unataka uwe wa mwisho kwenye maisha, uwe wa mwisho kwenye baraka za Mungu, uwe wa mwisho. Biblia imesema hamtakuwa mikia, bali mtakuwa vichwa. Imeandikwa hivyo. Haleluya, haleluya. Yako wapi mapito ya zamani? Rudi kwenye njia kuu, rudi kwenye njia ya Mungu. Kaimarishe mambo yako yaliyosalia yaliyotaka kufa. Maana nao jina la kuwa hai, lakini ndani umekufa wewe. Jina la kuwa hai nao, lakini ndani umeshafilisika. Maana umeruhusu moyo wako kuwa pango la wanyang'anyi. KUOKOKA ni kubadilika. KUOKOKA ni kuacha ya kale yanapita, tazama unayafuata yaliyo mapya ya Yesu Kristo wa Nazareti. Unatembea ndani ya mambo yaliyo mapya ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Mwanangu, Mungu amekuita kwa mpango mzuri, lakini unataka kujiharibia maisha yako. Unataka kujiletea laana mwenyewe kwenye maisha yako. Unataka kumleta shetani akiwa mzima mzima kwenye maisha yako, na shetani hatakuwa na huruma na wewe. Shetani hatakuwa na huruma na wewe, na shetani ana kisasi na wewe, na shetani ana kisasi na wewe, tena kibaya mno. Kinga yako ni neno la Mungu. Kinga yako ni maombi, ni maombi. Sema haiwezekani jambo hili nalikataa tena wazee, hata sisi wenyewe nalikataa, haiwezekani. Kanisa la watu zaidi ya tatu, hata mtu anayeomba mchana, hata ukimkuta hata aombe kila hata ombe saa moja, aendelee na shughuli zake, aombe angalau nusu saa, aendelee na shughuli zake. Hata usiku kwamba mtu ametoka kwenye shughuli sasa, aje amtafute Mungu, amlilie Mungu kanisani. Hii sura ni hatari kuliko maelezo. Kanisa ikikosa nguvu ya maombi, chochote kitaeleza, chochote kitaingia. Kuta watu wanabebeshana mimba mchana kweupe kwa sababu kanisa limelala. Takuta watu wanatoa mimba, wanakwenda huko na huko wanatoa mimba kwa sababu kanisa limelala. Lakini kama nguvu ya maombi itasimama ndani ya kanisa, hakutakuwa na mchawi kanisani, hakutakuwa na jambazi kanisani, hakutakuwa na mwongo kanisani. Bwana atawadhibiti kwa upanga wake mkali hata kidogo. Na mimi nasema wazee, sio Mungu aliye bubu, kwa hiyo mtanihurumia. Sio mchungaji aliye kipofu anayetafuta matakwa yake mwenyewe na mambo yake mwenyewe. Niko hapa kwa sababu ninamjua aliyeniweka hapa. Niko hapa kwa sababu nimejibidhi kwake. Niko hapa kwa sababu nimejiachilia kwake. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu waone Mungu, watu washikamane na Mungu. Hata ukiwa nyumbani kwako ukisema Mungu niko hapa, usione baraka za Mungu na uone mkono wa Mungu na maajabu ya Mungu na uwezo wa Mungu. Nitakufa. Hizo ni propaganda za shetani ulizozikubali ndani ya moyo wako, alafu umezijengea. Yamejaa vita kila kukicha, yamejaa majaribu kila kukicha. Utaishi na sura gani? Shughuli yote itakuwa ni kuanguka, ni kuinuka, ni kuanguka, ni kuinuka. Wapendwa, najua shetani ana nguvu sana, naomba mniombeage. Yaani shetani aliniteka, alikuteka, alikukuta wapi? Alikukuta wapi? Kama Mungu alivyo mtakatifu. Bila utakatifu hatuwezi kumwona Mungu. Bila utakatifu hatuwezi kwenda mbinguni. Dhambi ione kama uchafu machoni pako. Dhambi ikimbie kama ukoma. Dhambi inaharibu mahusiano ya wanadamu na Mungu. Dhambi inaharibu nguvu ya kiroho. Ndio maana Samson alipotenda dhambi Ya kudanganywa na Delila, na akatoa siri zake zote. Nguvu ya Mungu ikamtoka saa ile ile, hakubakiwa tena na nguvu. Kilichobaki, Wafilisti wakaja wakamkamata, wakamtoboa macho, wakampa kazi ya utumwa wa kusaga ngano kwenye jiwe akiwa mfungwa gerezani, na macho ameshatobolewa. Usisubiri saa ya kutobolewa macho ndio mkumbuke Mungu. Mkumbuke Mungu siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Nguvu ya maombi ya kuombea, na maombi yale yanakwenda yanafanya kazi. Hata pepo likilipuka unatamani sijui utokee mlango gani ukimbie, wasije wakakuambia rudi kukemea pepo. Hayo ni majanga. Huu ni ukengeufu wa hali ya juu sana, yaani wa viwango uliopitiliza. Tuna kanisa ambalo linakuwa kiwete.
Ukame huo ulionao, ndio maana vitu vingi vimepandwa ndani yako visivyo vya kimungu. Na hata Yesu akija leo hii, wengine mnaachwa hapa. Na hata kama Yesu angekuja leo, parapanda yake ingepigwa leo, wengine mngeachwa hapa. Biblia inasema msiache kukusanyika. Na wamefanya ibada ni kama ni kitu cha mazoea. Hata wazee wakitangaza, jamani, kumbuka ibada, kwako unakiona ni kama mchezo mchezo tu. Ibada kwako zimekufa, hamna cha ibada, unakuwa mshirika tu wa Jumapili. Hofu ya Mungu imeondoka ndani yako, ibada hamna. Hata ukija ibadani mawazo tu yamekujaa, mahusiano yako na ushirika wako na Mungu haupo.
Mwanadamu, kumbuka Shilo, Mungu hadhihakiwi. Hapo unajiona uko salama, lakini mambo ya ndani ya moyo wako unayajua wewe. Vitu ambavyo umevijaza ndani ya moyo wako kuliko Mungu unavijua wewe. Maisha ambayo unayaishi unayajua wewe, lakini sikiliza, mbele za Mungu hakuna jambo la siri.
Yako madudu mengi unayafanya. Usiwahukumu wengine, hata wewe tu Mungu anakuvumilia tu. Sione wengine hapa tumewasimamisha nasema hey, hey na fulani ya kwako. Bwana, kuna vitu Mungu anakuvumilia tu. Kama angeamua Mungu alete ghadhabu yake saa hiyo hiyo,
Wewe ungefyekelewa mbali sekunde chache kwa mambo machafu na mabovu unayoyafanya.
Alafu tunasema nimeokoka. Wokovu wa kimbingu hauko hivyo. Lazima tuwe vielelezo kwa watu wa mataifa. Biblia inasema ninyi ni chumvi ya dunia na ninyi ni nuru ya ulimwengu. Matendo na matendo yako yanatuaibisha kazini, yanamwaibisha Yesu ofisini kwako, yanamwaibisha Yesu nyumbani kwako, yanamwaibisha Yesu kwenye ndoa yako, yanamwaibisha Yesu wewe na majirani, yanamwaibisha Yesu wewe na mazingira ulionayo. Yote. Kama Mungu angeamua kukufyekelea, angekufyekelea dakika chache. Usihukumu wengine kwamba na yule angalia alichokufanya. Wewe unafanya nini mwanangu? Wakati mwingine Mungu anakuvumilia tu, anakupa neno la kukuonya, anataka ubadilike.